Unalijua somo la uraia? Uko darasa la ngapi?
Form 1 naingia form 2.
Unaingia form 2. Somo la uraia unalijua? Mnafundishwa nini?
Uraia mnafundishwa nini shuleni?
Uraia tunafundishwa kuwatii wazazi na jamii inayokuzunguka, kuepuka na ukatili, tusidanganyike na kitu chochote.
Wengine?
Lakini pia uraia inasaidia watoto tukue katika malezi bora, tuheshimu wazazi na wakubwa na wadogo zetu pia tunaowashinda umri na wanaotuzidi umri tuwaheshimu.
Asante, ni pamoja na kulinda nchi yako, si ndio? Haya, nenda kapata zawadi. Wewe darasa la ngapi?
La nne.
La 4. Unaweza kujibu hilo swali? Haya.
Kwa majina anaitwa Joshua Erasto.
Watu wanaangalia zawadi zipo.
Somo la uraia na fundisha ukatili, sio na ukatili, sidanganyike wala
Yaani Yesu anaangalia zawadi pale zipo.
uepuke ukimwi.
Haya, kapata zawadi yako.
Asante, asante. Mbona wanaangalia zawadi baadaye.
Mnatakiwa kuwa wazalendo, muipende nchi yenu, muheshimu wazazi, lakini muwe walinzi wa nchi yenu, sawa? Msikubali kufundishwa maadili yasiyo ya Mtanzania. Mojawapo, mnatakiwa kutoa taarifa za ukatili unaojitokeza katika jamii, sawa sawa? Baadaye mtapata somo la ukatili, atakuwepo mtu atawafundisha. Unapofanyiwa ukatili huko mitaani, nenda katoe taarifa popote pale alipo mtu mzima, polisi au mzazi wako. Tunaelewana? Ukifanyiwa ukatili usikae kimya. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Nataka wawili waniambie maana ya ukatili. Sawa, njoo. Haya. Njoo, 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 njoo. Haya, wametosha watatu. Haya. Njoo wewe, njoo. Haya, nataka uniambie nini maana ya ukatili na unapofanyiwa ukatili unatakiwa fanyaje?
Maana ya ukatili ni kwamba ukifanyiwa jambo ambalo halistahiki, lazima uende ukaseme kwa mzazi wako au kwa mlezi wako au popote utapopaona. Ila na ukifanyiwa ukatili unatakiwa ukatili kama kupigwa, kufanyiwa vitu ambavyo havistahiki.
Na wewe tusaidie.
Ukatili ni mfano wa mtu anayefanyiwa kitu ambacho hakistahili kwa jamii. Mfano kulawitiwa, kitendo hicho hakistahiki katika jamii. Mfano kulawitiwa, anaweza kusema kwa wazazi au kwa jamii au kwa vituo vya polisi. Mfano hata mzazi wako, mfano hata mtu unayekaa naye akakufanyia ukatili, unaweza ukaenda kusema kituo cha polisi. Naitwa Nice Elias. Naingia darasa la 6. Mnyama.
Ukatili ni hali ya mtu kufanyiwa jambo ambalo hatarajii. Kwa mfano kubakwa. Kubakwa inaweza kuwa umeenda hata sehemu yoyote ile, watu tu yani ambao hawajapata elimu wanaweza hata wakakufanyia hicho kitendo. Ukifanyiwa hicho kitendo unatakiwa uende sehemu au kwa wazazi wako uende ukaripoti, au uende polisi uende ukaripoti.
Watoto moto moto. Mmewasikia eh? Kubwa tukatae ukatili, si ndio? Ukiona unafanyiwa ukatili mitaani, barabarani, ukimwona mwenzio, toa taarifa mara moja, sawa eh?
Usikae kimya, kwa sababu kukaa kimya utafanya wenzio waendelee kufanyiwa ukatili. Kuna kupigwa, kuna masuala ya ulawiti, kuna masuala ya kubakwa, lakini kuna masuala ya kufundishwa mambo yasiyo mazuri, si ndio? Habari ya ndoa ya mtu mmoja, mwanamke na mwanamke au mwanamume na mwanamke, mwanamume na mwanamume haitakiwi, si ndio? Mkiona hayo yako katika shule yenu, toeni taarifa, sawa sawa? Tunahitaji watoto wazuri wenye hofu ya Mungu wanaosikiliza mafunzo ya wazazi, si ndio? Na umheshimu mkubwa yeyote, sio lazima baba au mama. Yeyote unakutana naye kwenye jamii anayekuzidi umri, lazima umheshimu, umwamkie, na unaweza ukatoa kama kuna changamoto unamwambia, atakusaidia, sawa sawa. Tunajua Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishasema elimu bila malipo kuanzia chekechea mpaka form 4, sawa? Lakini wazazi wanao wajibu wa kutafuta uniform zako, kutafuta madaftari, lakini kuhakikisha mahitaji yote ya shule unayapata. Kwa hiyo leo mimi kwa kusaidiana na Angeline Foundation na Father Christmas yuko hapa, tumependa tuwapunguzie mzigo wazazi kwa kuwapa vifaa vya shule. Kwa form 1 wamepata daftari 10 pamoja na kompas. Hapo vipi? Primary nao wamepata daftari 10, lakini zile za kawaida za kurasa 48. Form 1 ni zile za kwaya mbili ambazo ni counter book. Kwa tunachotaka kusema ni kwamba tunapokuwezesha katika hiki kidogo, tunategemea wewe utakwenda kusoma zaidi ili uweze kufikia malengo yako, sawa sawa. Jiepusheni sana na mambo ambayo yanakiuka maadili. Watoto msidanganyike, tunaelewana? Hakikisha unamsikiliza mwalimu wako, hakikisha unamsikiliza mzazi wako, lakini hakikisha unasikiliza jamii aliyo jirani yako ambaye anataka kukulea katika maadili mema. Na mtoto anafundishwa na familia yake, walimu, lakini na jamii inayomzunguka, sawa? Mheshimiwa Rais anataka kupata kizazi chenye uadilifu, kizazi ambacho hakiendi kwa mkumbo kwa kufuata maadili yasiyo ya Mtanzania. Sawa sawa? Watoto mnanielewa? Watoto mko sawa? Mnaelewa nayo yasema?